Kwenye mechi 11 ambazo Cristiano Ronaldo amecheza akiwa na uzi wa Manchester United ni magoli 9 ambayo tayari amekwisha kufunga, na sasa licha kwamba anatajwa kuwa ni mchezaji ambaye ni aged, lakini ni msaada mkubwa kwenye timu hiyo. Siku hii ya leo Novemba 6 ni dabi kati ya Manchester United watakuwa nyumbani Old Trafford kuikabili Manchester City, na hii ni moja kati ya game ambalo linatajwa kuwa ni ngumu sana kulitabiri kutokana kwamba hizi ni timu zote mbili, licha kwamba timu moja inaweza isiwe inafanya vizuri kwenye mechi mbalimbali, lakini inapokuja swala la dabi, game hili huenda kuwa ni gumu sana. Siku ya jana kupitia Sky Sports walikuwa wakimfanyia mahojiano Guardiola, meneja ama kocha wa Manchester City kuelekea game hili, na pia miongoni mwa mambo ambayo aliyazungumzia ni kuhusiana na Cristiano Ronaldo. Pep Guardiola anasema kwamba Cristiano Ronaldo bado ataendelea kuwa mfungaji bora hata kama akitimiza miaka 75 ukiwa bado anacheza soka. Labda ifikie hatua tu amue kustaafu, lakini bado ana uwezo mkubwa sana wa kufunga magoli kwenye kila mechi. Pep anasema kwamba watu kama hawa Lionel Messi pamoja na Cristiano Ronaldo kuna makubwa sana ambayo wameyafanya katika kipindi kirefu cha maisha yao ya soka, na wamekuwa wafungaji bora wa muda wote, na kile ambacho wameweza kukifanya kuzisaidia timu ambazo wanazichezea kuweza kufanikiwa kwa ukubwa kinaonekana kiuhalisia. Aliendelea kwa kusema kwamba ni kitu kizuri sana kwa sasa kupitia Premier League kumuona Cristiano Ronaldo kurejea katika timu ya Manchester United, na ni kitu ambacho kimeweza kuwafaa sana Manchester United katika muda huu ukiachana ule muda uliopita, na huenda ikawa hivyo hata mbeleni pia. Akaulizwa swali jingine, kuna tetesi ambazo zilikuwa zimevuja kwamba mara baada ya kutaka kuondoka Juventus, Ronaldo alidaiwa kwamba atajiunga na Manchester City, lakini kwa hivyo na kuna muda Ole Gunnar Solskjaer alisema kwamba itakuwa ajabu sana kumwona aliyekuwa mchezaji wa Manchester United kurejea England na kujiunga na wapinzani wao wakubwa, yani Manchester City. Na kweli mara baada ya hapo ikaonekana amejiunga na Manchester United, tofauti na vile ambavyo watu walitegemea kwamba huenda Ronaldo angejiunga na Manchester City. Sasa katika maelezo ya Guardiola akamjibu mwandishi wa habari kwamba swali hili itakuwa ni bora sana ikiwa watamuuliza Ole Gunnar Solskjaer mwenyewe, yani meneja kocha wa Manchester United, kwa sababu ni yeye ndiye aliyesema kwamba itakuwa ajabu sana kumwona Ronaldo akiwa amevalia uzi wa blue wa Manchester City na sio Manchester United, timu ambayo alichezea kwa mafanikio makubwa sana kabla ya kutoka na kwenda Real Madrid kisha Juventus. Leo ni derby kati ya Manchester City na Manchester United. Unampa nani? Hii hapa ni SNS Mini Man.